Falme ya giza. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Hapo ndipo pale mapepo yanakuja yanaambia mtu ukitaka tukuinue katika ulimwengu huu ama katika sekta hii, fanya hivi na vile, fanya vile na hivi. Unasikia mtu anaenda anakatwakatwa vipisi, anazikwa, ili kwamba akija hata akirushiwa bomu lisiweze kumdhuru. Hiyo ni elimu ya giza. Wasikia mwingine anasema mimi nilienda nikazikwa siku 7, kondoo ikachinjwa. Baada ya hapo hata askari akikuja hivi hawezi akanipata. Elimu ya giza hiyo ndo ukisikia nguvu za giza huwa ni hivyo, elimu ya kupotosha, elimu inayopita uwezo wa kiwango cha mwanadamu ambayo italeta madhara kwa mwanadamu. Ndio maana unaona sasa shetani katika hiyo Mwanzo 3 anaenda anamdanganya Hawa kwa ajili ya kumpotosha. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambapo hiyo hiyo mamlaka ya giza ndo ilimtembelea Yesu katika Luka 4, anamwambia kwamba geuza jiwe hili liwe mkate. Akaendelea kumfuata na kumwambia imeandikwa, atatuma malaika watakushikilia, hautavunjika hata mfupa. Ilikuwa ni elimu ya giza. Bwana Yesu asifiwe.